Mtoto huyu unayemwona hapa nyuma ndiye mtoto ambaye ametishia maisha yangu na kuahidi atanipoteza. Namwita mtoto kwa sababu kwa umri nao mjua nimemzidi sana, nimemzidi sana zaidi ya miaka 12, 13, 14 kwenda huko juu. Lakini ndiye aliyeahidi kwamba atanipoteza, lakini ndiye aliyesema kwamba ana mahusiano na jeshi la magereza, aidha ndiye anaye control, na kwamba sijui ndiye aliye organize, sijui wao kwenye grupu na jeshi la magereza. Kwanza walinihasi mimi nilipokuwa gerezani, lakini cha pili waliwaweka vijana wakakamavu wakaniingilia kinyume na maumbile, na walinirekodi yeye video hiyo anayo, na aliahidi kunitumia ama kuivujisha ili watu wote waone kile ambacho nilikuwa nimefanyiwa, na nitaanza kukusomea na kuwekea jumbe zake muda mchache ujao. Lakini pia amesema kwamba mtoto ninayelalamikia kuuawa kwanza hata hakuwa mwanangu, lakini pia amenitajia na baba yake. Maana yake ni kwamba huenda hata huyo mtoto kuuawa, huenda aliuawa na baba huyo aliyemtaja au na yeye, kwa sababu nilikuwa nalea mtoto ambaye hakuwa wangu. Sasa yafahamu mambo kadha wa kadha kabla sianza kusoma jumbe hizi na kuzionyesha hizi jumbe mbele zako. Fahamu mambo ambayo mimi nasema ningeyafanyia kazi, nisingechukulia kwamba ni mtoto wa nyumbani. Mwaka 2020 huenda ningeokoa, huenda ningenusuru uhai wa mwanangu. Huyu mtoto mwaka 2020, najua wengi wenu mlikuwa mnafahamu kwamba mimi nilikuwa namuunga mkono Magufuli kindakindaki. Sina mabaya ambayo yalitendeka wakati wa utawala wake, lakini yale mema tu ambayo hata mwingine uliyepo sasa hivi, kuna mambo ambayo kwenye moyo wako wa ndani, chukia kwa kuchochewa na wazungu, chukia kwa kuchochewa na wezi waliokuwa nanufaika na wizi, lakini moyo wako wa ndani kuna mambo unakubali kwamba Magufuli aliyafanya vizuri kwa moyo wa dhati. Hayo unayoyakubali aliyoyafanya vizuri kwa moyo wa dhati ndio niliyokuwa namuunga mkono kwayo. Kwa hiyo wakati wanaingia kwenye uchaguzi, mimi nilitoa posti ya kumuunga mkono Magufuli. Huyu kijana alianza kutukana. Baadaye sasa tukana hayo mambo ya siasa, mtukane Magufuli naye muunga mkono, akaingia personal kwanza kutukana na kuahidi kunifanyia jambo baya ambalo sitasahau. Mimi niliona mbona haka ni katoto, alafu ni family friend na familia ya mke wangu ni majirani. Nikichukua hatua inawezekana nikaleta madhara kwenye familia, na kumbe ni utoto tu na ulimbukeni wa kufugafuga ndevu hivi, na kwa sababu ni moja katoto ambato kila kanapokuwepo ni kama kamwenyekiti, yani kajuaji, kaongeaji sana. Ndio maana huenda kamefiti hata kwenye UMC. Sasa nikachukulia tu ni ulimbukeni wa kufugafuga tu ndevu tunakuishi mijini, kusikakost na kugharimu familia kwa ujumla. Kwa hiyo nilipoandika ujumbe ule Facebook, ametukana, ameahidi kunifanyia mabaya, nilimblock na regret, najutia kwamba ikiwezekana ningefanya chochote wakati ule Huenda ningeokoa uhai wa mwanangu. Nikisoma jumbe hapa utaona ni kwa namna gani huyu mtoto inawezekana kabisa kwenye michoro, mipango, msukumo wa kuuawa kwa mtoto wangu alihusika kwa sababu ya malengo aliyokuwa nayo. Na bila shaka utaona pasipo kuchelewa sana, nianze kukujulisha na kukusomea baadhi ya jumbe ambazo alianza kuzituma, kwa sababu baada ya mwaka 2020 sasa amefanya yale, nikamblock, akaingiamo mwenzake wa familia moja umo umo, naye akasema sema naye nikamblock. Basi baada ya hapo sina njia yoyote ya mawasiliano kwa sababu niliblock kwenye mitandao, niliblock hata waliponitafuta kwenye simu za kawaida, kwa sababu mimi nilikuwa nachukulia ni watoto, nikablock. Kwa baada hapo hatukuwa na mawasiliano yoyote. Mwaka jana mwezi wa 6 nilienda na waumini wangu nyumbani nilikoishi sana kule Kasanga na nyumbani kwa mke wangu Rugombo, siku mbili tofauti, lakini ilikuwa safari moja. Kwa tulipoenda kule, kumbe mke wangu akawa amemuita dada yake huyu kijana ili awape zawadi, kwa sababu tuliwahi kuishi na dada yake au dada zake huyu mtoto. Kwa hiyo baadaye akaja sasa na huyu kijana. Mimi siwafahamu kwa sababu kwanza walikuwa watoto sana siku ambazo nilikuwa nafahamiana na wazazi wao. Kwa hiyo sikufahamu. Baadaye amekuja, nilipona tu ndevu ndevu, nikauliza mbele ya dada yake yule, nikasema hivi, wewe ndio uliye kuna nitukana kwenye mitandao na kuahidi kunifanyia mabaya? Kimsingi pale alijibu jeuri, alikuwepo na nilikuwa nyumbani kwa mchungaji mmoja anaitwa Lucas pale Rugombo. Akajibu jeuri mpaka vijana wangu waumini wakaja pale wakawa nasikiliza, akajibu jeuri pale. Yule mchungaji Lucas akaja akasema, Mbarikiwa, ongee, achana nayo tu, achana nayo. Mwisho nikaacha, ila nilimuonya nikasema usije ukarudia, kwa sababu mimi wewe sijawahi kuzungumzia chochote, sikujui na sijui kama nimewahi kukukosea chochote. Na katika yale ulioongea kuna madhara yako hapa katikati yanafanana na ulioahidi, lakini mimi nakuchukulia kama mtoto tu, achana nayo. Baada ya kusema hayo akajibu kwa jeuri, mimi nikachukulia tu ni mtoto, nikamwacha. Wiki mbili, ndani ya wiki mbili zilizopita, nikaona moja ya kijana wangu, moja ya binti yangu ameweka comment ya kijana, jina lake na picha yake, anaizungumzia yule kijana. Sijajua mimi alinianzia wapi kwanza kunitukana huko katika hao wanao comment, wanao post post vitu vyangu. Kwa wakaiona vijana wangu, basi wakaanza kumweka sawa. Mimi nilipoona kweli amenizungumzia mambo makubwa sana, matusi, lakini nikasema tunatukanwa na wangapi kwenye mitandao humu, watamalizana wao wenyewe. Nikiwa katika hali ya watamalizana, ndipo baada ya siku kadhaa akaja moja kwa moja sasa kwanza kunitumia jumbe ambazo sasa zikaanza kurifana yaliyonikuta ya kuuawa kwa mwanangu kikatili. Nikawa narifana kufungwa kwangu gerezani kwa misukumo ya kidini na watu ninaowajua na nisiowajua. Nikaanza kurifana maneno ambayo aliyazungumza mwaka 2020. Sasa nikwambia hivyo ujue 2020 zile posti nilipoona ni kweli nikichukua hatua anaweza wazazi wakaathirika, lakini zile posti sikuzifuta, niliziweka private kwa sababu niliona vitu hivi anavyoongea huyu mtoto upande mmoja ni kama ni serious. Niliziweka private, nilimblock yeye nikaweka private, means ile post hawezi kuiona, hawezi kufuta kile alichokuwa ameandika kule. Sasa Nikaona ujumbe huu ambao nakuwekea pembeni hapa. Anasema wewe umemjua Nsajigwa juzi. Nimekwambia Nsajigwa maana yake Mbarikiwa, lakini utaliona pia Mbarikiwa likiendelea akilitaja huko mbele. Wewe umemjua Mbarikiwa juzi. Mimi nilikuwa na Mbarikiwa akiwa na akili timamu. Ukumbuke nimekwambia huyu ni mtoto nimemzidi zaidi ya miaka 12 kwenda juu, 12, 14 au 17 kule juu. Sasa alikuwa na mimi lini? Lakini sema mimi nilikuwa na Mbarikiwa akiwa na akili timamu kabla ya kupata matatizo ya afya ya akili. Tulimweka jela ili awe na adabu na tukamtoa jela ili arudi mtaani kumhubiri Mungu kama ipasavyo. Natoa onyo, mkiendelea na huu utoto, kanisa hilo litabomolewa kabisa na kugawa hilo eneo kwa serikali za mtaa. Kifupi nikwambie, komenti hii haikunishtua chochote. Nilisema si wamekutana huko kwenye mitandao, watajua watakavyojibizana huko huko, watamalizana. Sikukomenti chochote kwa binti yangu, wala sikutafuta kujua chanzo cha hii comment na huyu kijana ni kipi. Lakini siku ya Ijumaa ya tarehe 19, siku ya Ijumaa ya tarehe 19, huyu kijana alipiga hatua moja mbele. Kwa hiyo baada ya hapo akanitumia ujumbe inbox. Sasa siku ya Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 7 2024 akanifuata inbox na kunitumia ujumbe huu unaosomeka hivi kwamba umetuma vijana wako waje watengeneze ligi na mimi nitakuvua nguo Mbarikiwa. Nishakwambia mimi sitafuti maneno ya uongo, ila naongea ukweli unaokuhusu wewe na mke wako. Kuweni na adabu, utarudi magereza usipojiangalia. Sijajua Kiswahili cha sasa, lakini huyu anayesema uwe na adabu ni umemzidi miaka zaidi ya 12, 15, 13 kwenda juu ya kuzaliwa. Inatakiwa uwe na adabu kwake. Kwa vyovyote vile. Hey. Haya, kifupi tu nikwambie ujumbe huo sikujibu. Ujumbe huo sikujibu. Na kwa sababu hiyo akatuma mwingine sasa. Akasema wakiendelea kunifuatilia nitaongea ukweli kuhusu kile ulichofanyiwa magereza ambacho unashindwa kuwaambia waumini wako na jamii yako. Nitaleta baba halali wa wokovu. Baba halali, kumbuke wokovu ndio mwanangu nayelamika kwamba aliuawa na kwamba yule aliyesema nimeua initoshe kwenye nafasi niliyo nayo, hukumu ni tarehe 30 mwezi wa 7 huu litakalotokea na alitokee. Nilipoenda kulalamika kwamba kuna mtu amesema, polisi wanigeuzia kesi pale. Sasa mimi ninachoshukuru Mungu ni kujulikana tu kwa waliofanya na kuonekana mwanangu kauawa kwa sababu ya neno la Mungu na haki nilionayo. Yule wa kwanza alilopoka mwenyewe. Niko naendelea, huyu mwingine naye, kwa sababu kifo cha mwanangu kinaonyesha kulikuwa na msukumo wa watu wa karibu ama viongozi wa dini. Ndio maana wakati mwingine nimewahi kutaja hata familia yangu, mama yangu mzazi, sababu nisataja wengine mtazifuatilia huko. Alikuja katubu kwa hayo, no way out, ni mama yangu mzazi. Lakini kuna waliohusika, kila mtu kwa kiwango chake. Mama yangu mzazi alienda kushinikiza kwa mchungaji Ramsey, ngojea mchungaji Ramsey akashinikiza kwa askofu alikuwa anaitwa Deo Bara, wakaenda kwa mkuu wa wilaya hapa Mbeya, kwa afisa mtendaji hapa Mbeya, wakanifanyia fanyia vya kufanya ambavyo the end of the day imekuja kuzaliwa na kutokea kuwemo na kifo ama kuuawa kwa mwanangu. Sasa huyu mwingine anasema atamleta baba halali Wa mtoto, akimaanisha kwamba nilikuwa nalea mtoto ambaye hakuwa wa kwangu, na kwa vyovyote vile mwenye mtoto anajua pia alichokifanya kwa huyo mtoto wangu, ama yeye anakijua alichokifanya mwenye mtoto. Akasema atamleta mtoto baba halali wa wokovu. Sitaishia hapo, nitaleta na aliyemtoa Bikira Salome, ili ujue kuwa huyo sio mke wako wa ujana wako. Mume wa Salome wa halali kibiblia yupo Lupaso, alimtoa Salome usichana wake. Kuwa na adabu na hao vijana wako. Mimi ni mtu hatari kuliko vile unavyonifikiria. Sikujibu. Akaongeza ujumbe mwingine akasema, utapotea Nsajigwa, jiangalie na uwe na adabu. Nilipoona jumbe zote hizi tatu, na kwa kuwa awamu ya mwisho tulipoonana mwaka jana nilimwonya asirudie, na nikiamini ulikuwa ni utoto. Hapa nilimjibu nikasema, awamu hii nitakushughulikia ama nitafanyia kazi haya unayoyasema. Na yeye akajibu akasema, nami nitakushughulikia. Na mimi nikasema safi sana. Kanitumia emoji za mikono imeshikana kwamba twende pamoja. Baada ya kutuma hayo, nilimwonyesha binti yangu moja, onyesha watoto wangu, mimi hakuna linalofichika. Nikasema huyu mtoto nadhani ana ukweli katika kifo cha mwanangu, ana ukweli kuwemo kwangu gerezani, ana ukweli kuhusiana na madhila yote, lakini pia ukweli wa kunipoteza. Binti yangu akafanya follow up. Akafanya follow up ya kumtafuta. Alipomtafuta kwa njia alizojua yeye, kwa binti ndiko alienda kufunguka nilichofanyiwa magereza, ambacho kimsingi jeshi la magereza linatakiwa kuthibitisha ama kumtafuta kijana huyo ili athibitishe, vinginevyo kwa klipu hii na nyingine nitakayotoa ninaonyesha mashaka yangu na jeshi la magereza, na kwamba inawezekana haya nilifanyiwa kweli. Mimi binafsi kwenye ulimwengu na macho haya sikuona mali nilipohasiwa ama nilipoingiliwa kinyume cha maumbile, mimi kwa macho haya. Lakini sasa huwa tunalala, inawezekana pengine nililazwa usingizi nikafanyiwa hayo. Mimi binafsi sijai kuona, lakini kuna vitu ambavyo nimeandika kwenye kitabu cha magereza hiki. Kuna vitu ambavyo nimeandika kwenye kitabu cha magereza ambavyo nimeandika baadhi ya vitu hatari vilivyotaka kutokea kwenye maisha yangu, ambapo moja ya maaskari ambao sitaki kutaja cheo chao hapa, moja ya maaskari walionyesha dhamira ya kutaka kunidhuru pasipo na sababu. Ni kitu ambacho nitakapotaka kukiweka wazi sawasawa, nadhani nacho utashtushwa nacho. Kwa hiyo na ifahamike, mimi nimetoka magereza, uvimbe uliokuwa nyuma, kweli nakiri niliingia na uvimbe, lakini nimekaa na ule uvimbe zaidi ya miaka miwili. Nimekaa na ule uvimbe zaidi ya miaka miwili, haukuwahi kuongezeka, lakini ilipokuwa magereza uliongezeka kwa spidi kubwa na ukaanza kuuma sana. Jambo la pili, mimi nilikuwa tuna tatizo la mguu, kuukunja ndo ilikuwa shida, lakini nilipoingia magereza nikaanza kuumwa mgongo na kiuno kwa nguvu kubwa sana. Inawezekana haya ambayo kijana huyu anasema alinirekodi, nilifanyiwa, inawezekana ni kweli, na alisema kwenye maelezo haya, anasema na video anayo, akasema hiyo video amenitumia mimi, lakini mimi sikuiona hiyo video, inawezekana haikufika.
Wenda kama ituma WhatsApp ilikuwa na MB nyingi kuliko inayotakiwa, haikufika. Kwa hiyo jeshi la magereza sina imani nalo sina imani nalo mpaka lithibitishe kwamba huyu kijana aliongea uongo na limechukua hatua gani dhidi yake. Sina imani nalo, lakini pia kwa yale waliotaka kunifanyia nikiwa magereza mpaka kesho sielewi. Sielewi nilikosa nini. Sielewi. Kama kiongozi wao unataka, yamo kwenye kitabu hiki, yamo kwenye kitabu. Soft copy iko mtandaoni, ukihitaji unatumiwa na watoto wangu. Niliweka kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya kitabu hiki. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye utataka kujua, nimeandika humu kwenye kitabu. Sina imani na jeshi la magereza, lakini hasa kwa haya aliyosema huyu mtoto, kwa sababu inawezekana kuna kitu nilifanyiwa nikawa sijioni, nikahashiwa, kitu ambacho kwenye mwili wangu mimi sikioni. Sikioni. Unajua wakati mwingine inaweza kuwa njama ya kwamba pengine nizae kwa lazima. Hapana, mimi siwezi kuzaa mtoto ambaye ikiwa nitaongea mambo ya haki atauawa, na mimi nitaendelea kuongea mambo ya haki. Kwa hiyo mimi sitazaa mpaka pengine itakapokuja kuonekana kuna haki ya mwenye haki kuishi na atakuwa salama. Lakini sasa hivi hapa nikizaa tena anauawa tena. Nini kitazuia? Mimi mwenyewe hapa nilipo na windwa haijarizika. Nini kitazuia? Kwa hiyo kama hiyo ni njama ya kunisukuma nionyeshe uwezo wa kuzaa, sitaonyesha kipumbavu hivyo. Binafsi najiona sijahasiwa. Binafsi sijaona kama nina tatizo lolote kwenye makalio huku, kwamba kuna kitu chochote kigumu kimewahi kuingia huku. Mimi binafsi sioni, sijaona mabadiliko yoyote. Lakini huenda sijui wanavyogunduaga, kwa sababu sio kijana mmoja aliyemtaja hapa, ni vijana wengi. Sasa baada ya binti yangu kwenda kuongea naye kule, alienda kutuma taarifa sasa za kilichofanyika magereza na mambo mengine. Taarifa hiyo ilikuwa hivi. Anasema Mbarikiwa kahasiwa pale alipo, hawezi kumwingilia au kufanya tendo la ndoa na mke wake. Na kubwa zaidi, baada ya kuhasiwa, alipokuwa jela akaingiliwa kinyume na maumbile na vijana wakakamavu, sio kijana, vijana wakakamavu, ili kumpa fundisho, na tulimrekodi akionyesha ana uhusiano na hao magereza na hao wanaompa fundisho Mbarikiwa, ana uhusiano. Tulimrekodi yeye akiwa anafanyiwa hivyo, na video nimemtumia Mbarikiwa mwenyewe ajiangalie jinsi alivyofanyiwa kule jela. Nimewapa ushahidi, nendeni polisi sasa au kuwashtaki magereza kwa kuruhusu mfungwa kufanyiwa kitendo kama hicho. Kama hiyo haitoshi, alituma ujumbe mwingine akasema, Mzee Mwampeta, akimaanisha baba wa mke wangu, Mzee Mwampeta mpaka sasa kawa chizi, anachekacheka hovyo. Sababu iliyopelekea kuwa hivyo ni Mbarikiwa kuharibu watoto wake kasoro Ayubu. Ayubu ni mtoto wa mwisho wa huyo mzee Mwampeta. Na afya yake imedhoroto, yakaandika hivyo, kutokana na maneno yanayotoka kwa Mbarikiwa. Sasa hii pole ungempa Salome kwa kupelekea kuumwa kwa baba yake, na asipokuwa makini atapelekea hadi kifo cha mzee Mwampeta. Na pole nyingine ungempa Mbarikiwa kwa ujasiri aliyoufanya na kumwita mama yake aende akampigie magoti na kumwomba msamaha. Hii zaidi ya laana inayoendelea kumtafuna Mbarikiwa mpaka sasa, na mama yake mzazi alikataliwa kupelekewa mjukuu wake wokovu. Yuko bize na mtoto wangu wokovu bila sababu yoyote ya msingi. Manunguniko ya yule mama Mwakipesile yatampelekea Mbarikiwa kuokota makopo soon.
Hayo ndiyo ambayo kijana huyu aliyaandika, na ikiwa hiyo haitoshi, baada ya kuandika haya, kesho yake alituma ujumbe mwingine. Sasa siku ya Jumamosi alituma ujumbe mwingine ambao sasa alinipa jina kamili la aliyekuwa baba wa mtoto aliyeuawa. Akasema mume halisi wa Salome Mwampeta kibiblia anaitwa Mwandelile, kijana shupavu aliyetoa bikira ya dada yetu, yupo pale Lupaso. Kwa ufupi kwa leo niseme, baada ya haya nimemshtaki kijana huyu, moja, kwa kutishia kwamba atanipoteza, lakini mbili, kwa kuonyesha yule hakuwa mwanangu na kwamba atamleta baba yake. Bila shaka huyo baba yake pia ataeleza namna mwanangu alivyoondoka na alivyohusika, au huyo kijana anavyojua baba yake huyo alivyohusika. Na jambo la tatu, ninamshtaki nikitaka athibitishe au yeye aonyeshe jeshi la magereza lilivyo nifanyia mambo yote hayo, na pengine itasaidia sana. Mimi binafsi sina aibu yoyote, kwa sababu mimi ninachojua unaweza ukaaibika kwa ubaya unaoweza ukawa umefanya, lakini sio kwa yale unayoweza ukazungumziwa vibaya. Ila hapa sipiganii kuaibika au kutokuaibika, na ndio maana sijashtaki kesi ya kunidhalilisha. Hapa na utafuta ukweli wa madhira na madhara yaliyo kwenye mwili wangu, ukweli wa madhira na madhara yaliyotokea kwa mwanangu, ukweli wa madhira na madhara ambayo yametokea nikiwa magereza. Mengine hayo mimi siyafahamu kama yalitendeka, inawezekana pengine nilipotezwa fahamu yakafanyika hayo, lakini najua tu jambo moja, nimetoka na hali mbaya. Wengine mnafahamu, baada ya kutoka magereza nilifanyiwa operation kubwa, nimetoka na hali mbaya mpaka hapa. Ukiangalia nyuma, ninaweka hili ligodoro li mto muda wote nikikaa nakaa lazima niwe na sapota hapa hapa kwa nyuma, na wakati mwingi nikisimama na kuwa hata na sapota kujifunga kiunoni. Hayo yote mimi sikuingia nayo gerezani. Nini kilifanyika? Nimekuwa na madhara hayo. Huenda haya anayosema huyu mtoto yalihusika, kwa sababu pia kule gerezani mimi nilikuwa na windwa, lilifanyika tukio ambalo mpaka kesho sielewi yule aliyekuwa ananifanyia ile tukio alikuwa na sababu gani. Nimesema leo sidili na huyo hapa, sidili na huyo. Alikuwepo huyo na mtu mwingine alifanya lingine ambalo huyu mwingine ni kama atajificha ficha, jamaa fulani ambaye anaamini ana roho mbaya kuliko watu wote duniani, kwa tafsiri niliyomuona mimi. Yaani mimi nilimuona ni kama anajihisi ana roho mbaya kuliko mtu yoyote aliyemo duniani. Huyo mimi sitaki kudili naye hapa kwa sura hiyo. Lakini tu yale waliotaka kunifanyia sielewi mpaka kesho, sielewi mpaka kesho. Na hata kama kuna hukumu yoyote itanirudisha magereza, mjue sina imani na jeshi la magereza, sina imani na jeshi la magereza, kwa sababu hizi malalamiko nimeshayaweka kwenye kitabu, nimemkabidhi mkuu wa mkoa hiki kitabu kwa barua maalum. Kwa hiyo imechukuliwa hatua gani? Sijaitwa popote. Sina imani na jeshi la magereza, hata kama Naweza nikaenda huko huko nikafanyiwa mabaya, sina imani nalo, likafanye tu, ila sina imani nalo. Na zaidi ya yote, nitaendelea kupiga kelele kubwa sana lisipothibitisha haya aliyoyaandika huyu kijana. Nafahamu ni mzee wa kugeuziwa kesi. Nafahamu ni mzee wa kugeuziwa kesi. Hapa hapa kesi inaweza ikageuka nikaanza mimi kwanza kudaiwa nithibitishe nimesambaza taarifa za uongo. Potelea pote, ukweli wangu ndo huo. Mimi nasimama na ukweli. Ukweli ni taarifa ulio na uhakika nayo kwamba ndivyo yalivyo, kwa dhamira ya dhati, haumsingizii mtu na hauna makusudi yoyote maovu ya hila juu ya mtu. Baada ya hapo, kama kuna namna zingine mnayosema sheria, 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 shirikianeni, fanyeni hayo mtakayoyafanya. Nagusa haya machache. Kifupi niseme huyu kijana nimeripoti polisi. Nimeripoti polisi na kwamba wameomba ushirikiano. Kama utamuona popote, jina linalofahamika ni MC Nakupenda. Kama utamuona popote, akiwa popote, upige namba za simu ambazo naziweka hapa, ama toa taarifa kituo chochote cha polisi, hususan wale ambao mnaumizwa sana na mabaya magumu yanayonipata. Wale mnaojua mimi ni mtu wa Mungu, sina ila, sijaua mtu, sijaiba cha mtu. Wale mnaojua ya kwamba sina hatia, kimwona kijana huyu atusaidie kuyathibitisha maneno haya. Kifupi, nitawarudia kuweka vizuri. Bila shaka nimeanza kuchelewa sana, kwa hiyo hapa nilipo nimeshindwa kukatisha, giza limenikutia hapa. Ndio maana picha unaiona katika weusi, lakini najua shida yako hasa ni kusikia naongea nini. Baada ya hapo na mimi nitakuja kuweka sawa sasa na maswali mengine yoyote utakayoniuliza. Uliza swali lolote, uliza swali lolote juu ya sakata hii na namna hizi. Asante na hongera sana kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka gerezani, aliyeteswa na anayeteswa kwa sababu ya neno la Mungu na haki na kupinga kwake maovu. Kwa sababu hiyo anaitwa hana hekima, anadhalilisha watu, anataja majina ya watu, wakati hakuna ambaye haongei kwa kutaja jina la mtu popote pale, isipokuwa huyu imeonekana ni mbaya sana, ni mbaya sana. Lakini anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja kuhukumu ulimwengu. Hii ni maana ya neno Maranatha.